Viongozi wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS wameiondoa nchi ya Guinea kutoka jumuiya hiyo kufuatia mapinduzi ya kijeshi yaliyotokea Jumapili ambayo yalimwondoa madarakani Rais Alpha Conde aliyekuwa akitawala nchi hiyo. Uamuzi huo uliochukuliwa kufuatia mkutano ambao umefanyika kwa njia ya mtandao, ambapo taarifa zinaeleza kwamba uamuzi huo ulitangazwa na waziri wa mambo ya nje wa Burkina Faso Alpha Barry. Rais Nana Akufo-Addo wa Ghana, ambaye pia ni mwenyekiti wa ECOWAS, ameeleza kwamba mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika nchini Guinea yalikiuka makubaliano ya jumuiya hiyo kuhusu utawala bora. Umoja wa Afrika ECOWAS umelaani mapinduzi hayo ya kijeshi. Kwa taarifa zaidi ni kusihi sana mpendwa mtazamaji wa Global TV, tufuatilie kwenye vyombo vyetu mbalimbali vya habari. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.